Kabla sijaanza darsa nawakumbusha, imebakia miezi mitatu kamili kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Miezi mitatu kamili. Leo ni tarehe 1, sio? Mbele yetu kuna Rajab, kisha Shaaban, Ramadhani. Na mwezi ukiingia usiuhesabu tena. Tutahesabu tarehe tuseme 1, 2, sasa hivi tutakuwa 15, sasa hivi tuko kwenye Rajab. Na hii yatuonyesha namna gani umri unavyokwenda mbio sana. Kila mmoja wetu takriban akumbuka kwa ubainifu yale yaliyopita katika Ramadhani iliyopita. Yoiona hii hapa. Na sasa hivi mbele yake kuna Ramadhani. Na hatujui ni wangapi kati yetu sisi ambao wataingiliwa na huu mwezi wakiwa na uhai wao na afya yao. Kuna wengi ambao tulifunga pamoja, tukaswali pamoja qiyamul layl, lakini leo hawapo na sisi, wengi sana. Kwa hiyo katika kupita haya masiku yatakikana tuwe na mazingatio sana sana na kujiandaa. Miezi mitatu si mingi, na msimu wa kheri unapokuja yatakikana Muislamu awe kabla ya hapo ashajizoesha kufanya kheri. Kuanzia sasa rudi katika kuisoma kwa wingi Qur'an, rudi katika kufunga somo za sunna, kadhalika kuswali swala za sunna. Haya mambo ya kheri ukijizoesha nayo biidhnillah taala, ukiingia mausimu wa kheri utakuwa mchangamfu, haupati uzito. Jaribu usikose kuswali salatul witri, hata kama ni rakaa moja tu peke yake. Ikiwa huwezi kuamka usiku, basi baada salati al-isha ushaswali sunna rakaa mbili, swali rakaa moja, kisha nenda kalala. Alhamdulillah, umeswali witri. Taarraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi ash-shidda. Jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa sasa ukiwa katika hali ya kawaida. Pale panapoanza mausimu wa khairi, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika kufanya ibada. Wa illa tukikaa misimu yapita wala akili zetu haziko, basi ndio utafika mausimu wa khairi, nafsi haijazoea kufanya khairi. Kwa kuanzia sasa anza kufanya mazoezi ya kufanya ibada. Kuanzia sasa kithirisha kufanya ibada ili ukiingia mwezi wa Ramadhani ni sahali. Kuanzia sasa anza kuhitimisha Qur'ani ikiwa umewacha. Hakuna mtihani wa baadhi ya ndugu zetu huwa tuisome Qur'ani mpaka Ramadhani, na hili ndio utakuta kuwa siku 10 za mwanzo afanya bidii asoma, kisha avunjika nguvu, kwa sababu si jambo lake, hajalizoea. Wallahu musta'an. Ilikuwa ni ukumbusho na uzindushi namna masiku yanavyokwenda mbio sana, na kila siku ikipita ni kuwa wazidi kuwa karibu na ajali yako na siku yako ya kuondoka hapa duniani. Wallahu musta'an. Vijana tusione kuwa kwa sababu ya ujana wetu basi bado kuna muda mrefu tabakia. La, si watu wote watakuwa watu wazima, si watu wote watafika katika uzee. Kwa ushahidi kuwa hapa msikitini tulipokaa sisi saa hii, tizameni ni wangapi wazee na ni wangapi vijana. Hilo lishakuonyesha kuwa ni wachache sana watafika umri ya kuwa wazee. Wengi wataondoka katika hali ya ujana. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, na wengi katika watu katika ghafla. Wallahu almusta'an.